Ezekiel sura ile ya 12 mstari ule wa pili mpaka ule wa 4.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Ndiyo.
Mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndiyo. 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 Sawa.
3. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Sawa. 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 Ndiyo.
4. Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa, nawe mwenyewe utatoka katika wakati wa jioni mbele ya macho yao, kama watu watokavyo katika kuhamishwa.
Sawa. Sawa. Mungu atusaidie. Hawa watu ambao Mungu anampa maelekezo, Mungu anampa maelekezo Ezekiel, wote walikuwa ni Waisraeli kama vile sote tulivyo Wakristo. Lakini Mungu anaona utofauti kati ya wale anaowaelekeza na wale ambao hawaelekezeki. Mungu anasema hawa watu bado wako kifungoni kwa sababu wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Sasa wewe fanya kwa vitendo, toka. Na unapotoka, toka kimatendo. Mwambie jirani yako, toka kimatendo. Kutofautishwa ni kutoka kimatendo. Mungu alimwambia toka mbele yao kimatendo, pita mbele yao waone. Manake wakati mwingine unapotofautisha watu waone ulivyotofautishwa, wasibaki na vijimaswali kwako uliyetofautishwa. Sema amen. Manake unapotofautishwa watu watakuwa hawana vijimaswali maswali, vijilabda labda, vijimashaka mashaka. Watakuwa wanasema hakika huyu ametofautishwa. Bila shaka mbuzi na kondoo akitembea pamoja, kuna mtu anajuaga tu huyu ni mbuzi na huyu ni kondoo. Pamoja na kwamba wana mwendo mmoja, lakini katika mwangalio na mtazamo tu unajua huyu anaitwa mbuzi, huyu anaitwa kondoo. Kuku na bata wakitembea pamoja, utajua tu huyu ni kuku na huyu ni bata. Unatofautishwaje wewe? Ni vitu gani vinavyoashiria kwamba umetofautishwa? Unavijuaje vitu ambavyo vinakufanya kwamba unatofautishwa? Mtu akikuangalia kweli anagundua umetofautishwa? Hili linabaki kuwa swali lako, kwamba mimi hapa nimetofautishwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautishwaje? Eneo la pili, tunatofautishwa kwa kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha. Tunatofautishwa kwa kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha. Kuna watu Mungu anajaribu kuwatenga kwenye maisha yako, lakini unawang'ang'ania. Hapo ndipo unashindwa kutofautishwa. Kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako sio ujinga wa Mungu, ni busara ya Mungu. Kwa nini? Mungu hataki uharibikiwe. Mungu hataki upotee. Mungu hataki ushindwe kufikia vile alivyovikusudia kwenye maisha yako. Mungu anataka ufaidike. Na mimi hapa niko kukwambia siku zote, mtu mwenye akili ni mtu ambaye hujifunza, na mtu asiyekuwa na akili huwa hajifunzi hata siku moja. Mtu asiyekuwa na akili hajifunzi. Mtu aliye na akili hujifunza.
Ukiona una shida ya kujifunza, hujue una shida ya kutofautishwa. Ukiona una shida ya kufundishika, ujue una tatizo. Huwezi kutoka ulipo na kuelekea sehemu nyingine. Huwezi, never. Sikiliza, kuna watu leo wanatamani ulivyo kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wanatamani kukujia kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wanatamani kusikia kutoka kwako kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wewe ni role model wao kwa sababu umetofautishwa. Sasa wewe baki na akili hizo hizo uone kama kuna watu watakufuata. Na kama kuna watu watakufuata katika akili yako, wewe nao watu wote mtaangamia. Kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wategemee kuanguka shimoni.